Subscribe Mwananchi Digital.
Waziri wa Maliasili na Utalii nchini Dr. Hamisi Kigwangala amefanya mazungumzo na balozi wa China, India na wa Umoja wa Ulaya nchini kwa lengo la kuelekeza hali ya usalama iliyopo kati ya sekta ya utalii baada ya serikali ya Tanzania kuchukua hatua mbalimbali ya kupambana na janga la COVID-19.
Kuna mwendelezo wa kuzungumza na wanadiplomasia, yani mabalozi wa nchi mbalimbali, na leo tumekuwa busy kidogo, tumezungumza na mabalozi watatu kwa ujumla wake, balozi wa nchi ya Uchina, balozi wa nchi ya India pamoja na balozi wa Umoja wa Ulaya. Na kimsingi mazungumzo yetu yote, nafikiri tumeshafikisha mabalozi 10 mpaka sasa. Kimsingi mazungumzo yetu yamejikita zaidi kwenye kuelezea utayari wa Tanzania kupokea watalii kutoka nchi mbalimbali. Kama tunavyojua ni kwamba zaidi ya 95% ya mapato ya utalii yanatokana na wageni kutoka nje ya nchi. Utalii wa ndani na utalii wa kikanda unaingiza mapato chini ya 5%. Sasa katika kipindi hiki ambapo kulikuwa kuna ugonjwa wa COVID-19, wageni wengi, nchi nyingi zilichukua hatua mbalimbali ikiwemo kufunga mipaka, kuzuia watu kutoka nje, na matokeo yake sekta ya utalii iliumia sana. Kama tusingechukua hatua za kuanza mikakati ya kufungua sekta ya utalii, maana yake tungepoteza kufikia mwisho wa mwezi wa 5 zaidi ya 75% ya mapato yote. Na hii ingekuwa hatari kubwa kwa ajira, lakini pia kwa mapato ya serikali, lakini pia maisha ya watu. Kwa kweli zaidi zaidi tumekuwa tukiwapa hizi taarifa ili wasikie kutoka kwetu. Maana yake wakati mwingine wanatuhukumu kwa kutoa zile travel advisories. Unaisoma mpaka unashangaa hii travel advisory imetolewa kwa msingi gani? Kwa mfano kuna travel advisory ilitolewa hapo na nchi moja ambayo sintoitaja kwa sababu za kidiplomasia. Yaani niliisoma nikashangaa, travel advisory imetokana na nini? Kwamba walikuwa wanasema kwenye travel advisory kwamba Tanzania kuna wagonjwa wengi, hospitali zimeelemewa na hakuna hospitali za kutosha kwenye hii nchi. Kwa hivyo wanawashauri raia wao wasije kwenye nchi yetu, eti kwa sababu wakija hapa ni kama vile watakuwa wamejitangazia hukumu ya kifo, wakati ni uongo kabisa. Tanzania maisha yanaendelea, shughuli zote zinaendelea. Hata jana mimi nilikuwa msibani, watu hatuvai hata barakoa, ni kama vile corona hapa imeisha. Na kimsingi hizi story ambazo zinapelekwa kwenye zile nchi zao zinatuathiri kiuchumi, zinaathiri maisha ya watu, na hawa ni marafiki zetu. Tungependa tuwaeleze taarifa sisi wenyewe serikali, ili wanapopeleka ushauri kwenye nchi zao wapeleke ushauri ambao una msingi kwenye taarifa sahihi ambazo zimetolewa na mamlaka sahihi. Kwa hivyo sisi tunahusika na kutoa taarifa kuhusu sekta yetu ya utalii. Kwa hivyo tunawaeleza hatua ambazo tumechukua kwenye sekta ya utalii, na tunawakaribisha waende kutembea na sisi waone hatua ambazo tumechukua na hatua ambazo zipo kwenye ndege, kwenye viwanja vya ndege, kwenye hifadhi, kwenye hoteli, kwenye loji za kule porini, waone, na tunawapeleka kwa gharama zetu, ili wanapoandika taarifa kurudisha ushauri kwenye nchi zao wapeleke taarifa sahihi, wasipeleke taarifa ambazo sio za kweli, kwa sababu taarifa za uongo zinatuathiri. Wakati mwingine wanatuhukumu kwa kutoa zile travel advisories. Unaisoma mpaka unashangaa hii travel advisory imetolewa kwa msingi gani? Kwa mfano kuna travel advisory ilitolewa hapo na nchi moja ambayo sintoitaja kwa sababu za kidiplomasia. Yaani niliisoma nikashangaa, travel advisory imetokana na nini? Kwamba walikuwa wanasema kwenye travel advisory kwamba Tanzania kuna wagonjwa wengi, hospitali zimeelemewa na hakuna hospitali za kutosha kwenye hii nchi. Kwa hivyo wanawashauri raia wao wasije kwenye nchi yetu, eti kwa sababu wakija hapa ni kama vile watakuwa wamejitangazia hukumu ya kifo, wakati ni uongo kabisa. Tanzania maisha yanaendelea, shughuli zote zinaendelea. Hata jana mimi nilikuwa msibani, watu hatuvai hata barakoa, ni kama vile corona hapa imeisha. Na kimsingi.
Subscribe Mwananchi Digital.